بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. أخرجه أحمد وأبو داود وابن ماجه بإسناد ضعيف، وللترمذي عن سعيد بن زيد وأبي سعيد نحوه، وقال أحمد: لا يثبت فيه شيء. Hadithi tulionayo leo ambayo kwenye kitabu Tahara babu lwudhu. Ka ijlis, anaweza kumfanya washi moja washi. Naam. Tayib, darasa yetu tumeanza na hadithi ambayo imepokewa na kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hakuna udhu kwa yule ambaye hakulitaja jina la Allah juu yake, juu ya huo udhu. Akhrajahu Ahmadu wa Abu Dawud wa Ibn Majah biisnadin dhaif. Mepokea Imam Ahmad na Abu Daud na Ibn Majah kwa sanadi ambayo ni dhaif. Punguza shehe. Tayib, hadithi inasema la wudhua, hakuna udhu, liman, kwa yule ambaye lam yadhkur isma Allahi, hakulitaja jina la Allah, alaihi, juu yake, yani kwenye udhu huo. Hana udhu yule ambaye hakusema bismillah, ndio maana yake. Hadithi hii ameipokea Imam Ahmad na Imamu Abu Daud na Imamu Ibn Majah rahimahumullahu taala biisnadin dhaifin, kwa sanadi ambayo ni dhaif. Kadhalika amepokea hadithi hii kama anavyosema walitirmidhi an Sa'id bin Zaid. Hadithi imepokewa kutoka kwa Tirmidhi, amepokea Tirmidhi kutoka kwa Sa'id bin Zaid, yani kwa maana kwamba hadithi hii imepokewa kwa njia nyingine kutoka kwa sahaba mwingine. Kama hapa tumeona imepokewa na maimamu hawa wameipokea kutoka kwa sahaba Abu Huraira, lakini alimamu Tirmidhi rahimahullahu taala na yeye ameipokea kwa njia nyingine kutoka kwa sahaba mwingine, naye ni Sa'id bin Zaid. Kadhalika wa Abi Sa'id, imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id ambaye ni Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhum. Nahwuhu, wamepokea mfano wake. Waqala Ahmadu, amesema al-Imam Ahmad, la yathbutu fihi shay'un, hakithibiti kitu chochote katika hadithi hizi. Katika masala hayo, katika hadithi hii hakuna kinachothibiti. Hadithi ni dhaifu, lakini inapata nguvu kwa sababu ya njia nyingi.
Kuna utaratibu wa kuzipa nguvu njia zinapokuwa zikiwa nyingi, lakini ikiwa udhaifu wenyewe ni mwepesi. Kuna kitu kinaitwa katika wanawachuoni wa hadithi wanaita kwamba ni kuna dhaafun yasir, ambao ni dhaafu yanjabir likathrati turuq, udhaifu mwepesi ambao unaweza ukaungika kwa sababu ya njia nyingi. Kwa maana hadithi zinapokuja njia nyingi mbalimbali, hii ina udhaifu kidogo na hii ina udhaifu kidogo, basi kutokana na ile hali ya udhaifu unazibika udhaifu ule utakapokuwa ni udhaifu mwepesi. Na wenyewe wanawachuoni wa hadithi kuna vitu wanavizingatia kwamba hivyo ni katika udhaifu mwepesi. Na kadhalika kuna dhaifu ambayo ni dhaifu shadid, kwa hiyo la yanjabir, udhaifu mkali ambao unaingia katika riwaya au katika hadithi, udhaifu ambao hauwezi ukaungika. Kile unavyozidi, njia zinavyozidi kuwa nyingi ndivyo unavyozidisha udhaifu. Kwa hiyo kwa kupitia njia hizo ambazo zina udhaifu mwingi, udhaifu wake ni mkali, hadithi haitapata nguvu. Tumeelewana? Katika dhaifu yasir ni kuwa kama vile katika hadithi kuna inqitaa, kuna rawi mmoja ameporomoka hayuko, au kuna irsal, kusema inqitaa ni katikati ya sanadi, au riwaya ni mursal. Ikija mursal nyingine kupitia sahaba mwingine, hadithi hii inakuwa yanjabir. Kuna baadhi ya vitu vinatajwa na wanawachuoni kama alivyotaja al-Imamu Suyuti katika Tadribu Rawi na wengineo katika wanawachuoni wa hadithi. Lakini udhaifu kama vile kadhib, uongo au atuhma bilkadhib au fuhshu alghalat, ambao ni dhaifu shadid, hadithi la yanjabir. Kwa hiyo udhaifu uliokuja katika sanadi hizi, hadithi hii ambayo la wudhua liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, ukiitazama moja moja, kila moja peke yake utakuta ina udhaifu fulani, lakini ukizikusanya pamoja tunasema kuna yataqawa bikathrati turuqihi, inapata nguvu kutokana na ule wingi wa njia zake. Kwa hiyo miongoni mwa hadithi hizo ni hii, ukitazama sanadi yake moja moja utakuta ina dhaifu, lakini ukiziunganisha zote utakuta yanjabir wa yataqawa. Tumeelewana? Tayib. Ndio maana al-Imam al-Uqaili akasema al-asanidu fi hadha al-babi fiha linun, asanidi zilizokuja katika mlango huu zina udhaifu isnadi zake yani. Kadhalika Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala alipoulizwa kuhusiana kusema bismillahi mwanzo wa kuchukua udhu, akasema la a'lamu fihi hadithan sahihan, siifahamu katika masala, katika jambo hili la udhu hadithi iliyo sahihi. Kadhalika alimamu Abu Hatim na Abu Zur'a wanasema inna alhaditha laysa bisahihin, hadithi hii si sahihi. Alimamu Ibn Hajar akasema aldhahiru anna majmua alahadithi yuhdithu minha quwwatan tadullu ala anna lahu asla, dhahiri ni kwamba mkusanyiko wa hadithi unazusha nguvu kutokana na mkusanyiko huo kiasi ambacho inafahamisha kwamba hadithi hii ina asli. Na ndio maana Imamu Shaukani naye rahimahullahu taala akasema la shakka wala shakka anna turuqa alhadithi tanhadu lilihtijaji biha waqad hassanahu Ibn Salahi wa Ibn Kathirin. Akasema hapana shaka kwamba njia za hadithi hii zinainuka mpaka kufikia kiwango cha kufanyia hujja kwa hadithi hizo, kuifanyia hujja, yani inatilia nguvu mpaka zinakuwa ni hujja. Na hadithi hii wameifanya kuwa ni hasan al-Imamu Ibn Salah Ash-Shahrazuri na Ibn Kathir Abu al-Fida. Kadhalika hadithi hii ameisahihisha na kuifanya ni hasan Al-Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Sahihu al-Jami'. Kwa hiyo hadithi imepokea kwa sanadi dhaif, lakini ukiziunganisha sanadi zake na njia zake zote tunapata Kuwa hadithi hii ni hasan. Na miongoni mwa waliofanya ihtijaji na hadithi hii ni al-Imamu al-Mundhiri, al-Imamu Ibn al-Qayyim, al-Imamu As-San'ani na al-Imamu Ash-Shawkani, kadhalika Ahmad Shakir rahmatullahi alayhim. Tukitazama hadithi imeanza na la, ambayo ni la nafiyatun liljins, nasema la wudhua, hapana udhu. Neno wudhua hapo lilipo ni ismu la, tutasema ni mansuba au mabnia al-fathi, mabnia al-fathi fi mahali nasb. Wale wanaosoma nahwu milango ya karibu karibu katika al-Ajurumiyya, katika mlango wa nawasib kuna kunasibisha kwa la ambayo inaingia katika ismu ambayo ni nakira, la wudhua, hapana udhu. Kwa hiyo nafia, la ni la nafia, na wanasema nafi inakuja katika sehemu tatu, katika daraja tatu: imma itakuwa nafyu lilwujud au nafyu siha au nafyu lkamal. Hapa ilichokusudiwa ni nini? La ambayo ni nafia lilwujud ni kama kusema la ilaha illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ni nafyu liwujud, kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ambacho kitaabudiwa ambacho kinyume cha Allah kitakuwa si kwa haki. Kwa hiyo ni nafyu lilwujud, tumefahamu. Alafu kuna nafyu lisiha, kukanusha kusihi, kama kusemaje? Naweza kuleta mfano la salata, mbona msemi nasikia la salata alafu imeishia hapo hapo. Nani anyosha kidole mtu aseme ndio sawa sawa. Naam, wametanaza wanawachuoni katika la hiyo, wamekhtalifiana. Wako wanaosema kwamba la hiyo ni la nafiyatun la nafia hii ilikuja hapo ni nafyun lisiha, imekanusha usahihi, kwa maana kwamba mtu asiyesoma Fatihatul Kitab hana swala. Umefahamu? Asiyesoma Fatihatul Kitab hana swala. Na wengine wanasema ni nafyul kamal, lakini itakapokuwa ni nyuma ya imamu ambaye anasoma qiraa jahran, wakakhtalifiana. Lakini kama katika swala za siri hakuna shaka kwamba la salata liman lam yaqra bifatihati alkitabi, na inakuwa ni nafyun lisiha, swala itakuwa haikusihi kwa maamuma alimdiriki imamu na akapata wasaa wa kusoma na hakusoma Fatiha bila udhur, hana swala. Kwa ni nafyu lisiha. Alafu kuna nafyu lilkamal, kama kusema naam, semeni tusikie.
La yu'minu abdun hatta yuhibbu li jarihi.
Naam, la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ziko nyingi. La yu'minu, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, lakini hii haikuingia katika ismu, imeingia katika fi'li. Na nyingine la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi. Na hii pia wanaifanya kwamba ni nafyu lilkamal. Hii inakanusha ukamilifu, kwa maana kwamba hakuna udhu kamili, na kama vile ilivyosema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yu'minu, kwa maana ni nafyu nini? Ni nafyu lkamali, hatuamini, hatakuwa mu'mini wa kweli, mu'mini wa kamili wa imani. Kwa ni nafyu lilkamal na sio nafyu lisiha au nafyu ambayo ni liwujud, hatakuwa mkamilifu wa imani. Tumefahamu? Kwa hiyo hapa anasema la wudhua, ay wudhuan kamila, hapana wudhu uliokamili. Liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, kwa yule ambaye hakulitaja jina la Allah juu yake. Kwa hiyo nafyu hii, al-aslu anna nafya nafyu lisiha, asli ilivyo kwamba ni nafyu, asli ilivyo kwamba nafyu inakuwa ni nafyu ya siha, Na ndiyo hakika ya kisheria, lakini hapa inakuwa ni lilkamal, nafyun lilkamal. Tayib, faida inayopatikana katika hadithi hii inaonyesha uwajibu wa kusema bismillah wakati wa kuanza kutawadha. Na baadhi ya wanawachuoni wakasema haiwezekani kikasimama kitu kingine mahala pake, yani ukatamka maneno mengine isiyokuwa bismillah. Imamu Nawawi rahimahullahu taala anasema atasmiya an yaqul bismillahi fatahsulu sunna. Tasmiya maana yake ni kusema bismillah na ndiyo itapatikana sunna. Wa in qala bismillahi rrahmani rrahim fahuwa akmal. Imamu Nawawi anasema hivyo, ukisema bismillahi rrahmani rrahim itakuwa ni akmal, ni ukamilifu zaidi. Je, wakati wa kula tutasema bismillah au bismillahi rrahmani rrahim? Ipi iliyo sunna? Bismillah, bismillah. Tayib, hadithi dhahiri yake kama tulivyoona inakanusha usahihi wa udhu, kwamba udhu hautasihi isipokuwa kwa kusema bismillahir rahman, bismillah, na yule ambaye hakusema bismillah udhu wake utakuwa haukusihi. Ndio dhahiri ya hadithi inavyoonyesha. Lakini wakati wa kusahau, na katika madhhabi ya Imam Ahmad, madhhabi Imam Ahmad bin Hanbal, Hanabila, yani kwa mujibu wa hadithi hii wanasema ni wajib kusema bismillah, na usiposema utapata madhambi, lakini madhambi yatakuondokea ikiwa umesahau. Mbele ya madhahibu nyinginezo, Hanafia, Malikia, Shafiia, wao wanasema kusema bismillah ni sunna, hata kama ukiwa umekumbuka hasa ukachukua udhu, lakini usema sisemi bismillah, shetani akakuchezea, upate dhambi. Lakini katika madhhabi ya Imam Ahmad wakumbuka hivi hivi kwamba kuna bismillah, lakini ukusema, ukaanza tukutawadha, taatham, utapata madhambi. Kwa Imam Ahmad na wafuasi wake wanasema ni wajibu katika tahara al-ahdathi kulliha, fi taharati al-ahdathi kulliha, kusema bismillah ni wajibu katika tahara za hadathi zote, na ushahidi wao ni hadithi ya mlango huu. Tayib, na imma thalatha, wanawachuoni wengine watatu waliobakia tuliowataja kama vile al-Imamu Abu Hanifa na wafuasi wake, Imamu Malik na wafuasi wake, Imamu Shafi na wafuasi wake, wanasema kusema bismillah ni sunna na sio wajib. Wallahu ta'ala a'lam. وعن طلحة بن مصرف عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفصل بين المضمضة والاستنشاق. أخرجه أبو داود بإسناد ضعيف. طلحة بن مصرف عن أبيه، أبوه اسمه من؟ مصرف، وجده اسمه كعب بن عمرو الهمداني، عن جده وهو كعب بن عمرو الهمداني رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anasema Ka'b bin Amr al-Hamdani, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yafsilu baina al-madmadati wal-istinshaqi, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitenganisha, akipambanua baina ya kusukutua na kutia maji puani. Yani wakati akisukutua anachukua maji atia mdomoni, anasukutua, alafu anachukua maji mengine anatia puani. Tofauti, yani si kwa mara moja. Hadithi hii kaipokea Talha bin Musarrif an abihi an jaddihi, wa jadduhu huwa Ka'b ibn Amr al-Hamdani, Ka'b ibn Amr al-Hamdani radiyallahu anhu.
Akhrajahu Abu Daud biisnadin dhaif. Hadithi hii ameipokea Imamu Abu Daud, lakini kwa sanadi ambayo ni dhaif, kwa sababu ni riwaya ya Laith bin Abi Sulaim. Amesema Imamu Nawawi, ittafaqa alulamau ala dhafihi, wanawachuoni wote wameafikiana juu ya udhaifu wa Laith ibn Abi Sulaim. Na huyu Musarrif ibn Ka'bi ambaye baba yake Talha bin Musarrif, huyu naye ni majhul. Huyo hadithi ni dhaif. Sheikh Al-Albani ameidhoofisha katika dhaifu Abi Dauda. Simama. Naam. طيب simameni. وعن علي في صفة الوضوء ثم تمضمض واستنثر ثلاثا يمضمض وينثر من الكف الذي يأخذ منه الماء. Imepokewa kutoka kwa Ali radhiallahu anhu kuhusu sifa ya udhu, yani hadithi ambayo ilikuwa inaelezea wasifu wa udhu. Asema thumma tamadmada, kisha akasukutua, wastanthara thalathan, na akayatia maji puani kisha akayatoa mara tatu. Yumadhmidhu, anasukutua, wayanthuru min alkaffi alladhi yakhudhu minhu alma, yani anasukutua kutia maji puani, mdomoni, kisha anayatia na puani katika kile kiganja ambacho amechukulia maji, yani kwa kiganja kile kile kimoja, maji yale yale anachukua kwenye kiganja chake kimoja, fumba moja lile anayatia mdomoni na mingine anayatia puani. Tunaelewana? Ambayo ni kinyume na hadithi ya nani? Talha bin Musarrifi an abihi an jaddihi Ka'bi ibn Amr al-Hamdani. Hadithi ile inasema kwamba amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati akichukua udhu anapambanua baina ya maji anayochukua kwa ajili ya kusukutua na maji anayochukua kwa ajili ya kutia puani. Sasa hadithi hii anasema anafanya hivyo mara moja, yani kwa mara moja, kwa maana maji yale yale anayochukua kwa ajili ya kusukutua ndiyo yale yale anayochukua kwa ajili ya kuyatia puani. Yumadhmidhu wa yanthuru, anasukutua na kuyapenga maji katika pua. Min alkaffi alladhi ya'khudhu minhu alma, kutoka kwenye kile kiganja chake ambacho anayachukua maji. Wa an Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu fi sifati alwudu, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu kuhusu sifa ya udhu. Thumma adkhala yadahu famadmada wastanshaqa, famadmada wastanshaqa min kaffin wahidin yaf'alu dhalika thalatha. Thumma adkhala yadahu, kisha akaingiza mkono wake, yani katika maji, famadmada, akasukutua, wastanshaqa, na akatia maji puani, min kaffin wahidin, kwa kiganja kimoja, yafalu dhalika thalathan, anafanya hivyo mara tatu. Muttafaqun alayhi. Hadithi iliyotangulia huko nyuma katika sifa ya udhu, hadithi ya Humran, mnaikumbuka hadithi hiyo? Hadithi ya Humran akielezea an Uthmana radhiyallahu anhu daa biwudhuin, kwamba Uthmani aliagizia chombo cha udhu, alitoe maji ya kuchukulia udhu, akaonyesha udhu aliotawadha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika kuelezea ameonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisukutua mara ngapi na akiingiza maji puani mara ngapi? Hakutaja mara, asema thumma tamadmada wastanshaqa wastanthara. Thumma tamadmada wastanshaqa wastanthara, hakusema thalatha marat. Hadithi hii iliyotajwa kutoka kwa Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tamadmada wastanshaqa kam marra? Thalatha marat. Kuyasema thumma adkhala yadahu famadmada Wastanshaqa min kaffin wahidin, kisha akaingiza mkono wake akasukutua na akatia maji puani kwa kiganja kimoja. Yafalu dhalika kam? Yafalu dhalika thalathan, anafanya hivyo mara tatu. Muttafaqun alayh, muttafaqun alayh. Hadithi ziko wazi, haihitaji kutoa maelezo marefu. Hadithi nyingine, wa an Anas radhiyallahu anhu qala ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan wa fi qadamihi mithlu adh-dhufri lam yusibhu al-ma'u faqala irji' fa ahsin wudu'ak. Akhrajahu Abu Dawud wan-Nasa'i. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu mmoja, alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mmoja, wa fi qadamihi mithlu dhufri, na katika unyayo wake kuna mfano wa ukucha, lam yusibhu alma, haukupatwa na maji. Yani katika mguu wake kuna kipande, kuna sehemu kavu kama vile kijiukucha hivi, kisehemu hicho hakijaguswa na maji. Sema kipande hicho hakijaguswa na maji. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule bwana, irji fa ahsin wudhuaka, rudi ukautengeneze vizuri udhu wako, rudi ufanye vizuri udhu wako. Akhrajahu Abu Dauda wan-Nasai. Hadithi hii amepokea al-Imamu Abu Dauda na Imamu An-Nasai rahimahumullahu ta'ala. Tayib, wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya usahihi wa hadithi hii, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba hadithi ni sahihi, kwa sababu pia kuna riwaya ambazo ziko katika Sahihi al-Bukhari ambayo imepokewa na Abu Huraira na Abdullah bin Amri na Aisha, wote wamesema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuona mtu mmoja anatawadha, akaacha katika kutawadha kwake mfano ya ukucha, sehemu kama ya ukucha katika unyoyo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoiona akamwambia, wailul lil a'qabi minan nar, wailul lil a'qabi minan nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, maangamivu ni ya visigino katika moto, kwa maana vitaingia katika moto, kwa kuwa watu wengi hawaipatilizi wakati wa kutawadha. Kwa hiyo adhabu itapita hapo, watu waangalie katika masala ya udhu. Na hizi ni katika sehemu ambazo watu wengi hawapatilizi wakati wa kutawadha, pengine kwa sababu ya haraka au kwa sababu ya baridi au kwa sababu ya uchache wa maji. Kuna sababu nyingi zinazopelekea, au wengine ni uzembe, maji yapo, hakuna sababu ya kufanya haraka, bali anapuuza katika swala la udhu, anatawadha haraka haraka. Kuna sehemu nyingine haziguswi na maji, mtu anakuja kutawadha sehemu ya kisukusuku kweupe kabisa, hakuja guswa na maji, anaswali namna hiyo. Kwa hiyo ni makosa kufanya hivyo, na atastahiki mtu huyo kuguswa na moto, waliyadhu billah. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo ambayo kwenye Bukhari, wailul lilaqabi minan nar. Kwa hiyo hadithi hiyo ambayo katika Bukhari na Muslim inaitilia nguvu hadithi hii ambayo tumeisoma sasa hivi, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Faida ambayo inapatikana kwenye hadithi hii ni wajibu mtu kukamilisha udhu na kueneza katika viungo vyake vyote, na haifai kuacha hata sehemu ndogo katika sehemu ambayo inatakiwa maji yafike. Kwa hiyo ni sheria kufanya vizuri udhu na kuukamilisha, kama ilivyokuja katika hadithi, asbighul wudhu, timizeni udhu, kwa maana mtu atawadhe kwa umakini, kwa sababu udhu kwenye tahara ndiyo katika ufunguo wa sala, tahara ndiyo sala.
Sasa kama ikiwa tahara yako ni mbovu, haiko sawa sawa, na maana unaswali bila tahara, swala haitakubaliwa. Kadhalika hadithi inaonyesha kwamba kuna uwajibu wa mtu kufanya haraka kuamrisha mema au kukataza maovu na kumuongoza mtu mjinga aliyeghafilika ili apate kusahihisha ibada yake. Mwambie hapo hapo, ukimwona mtu hajakamilisha udhu wake mwambie, au katika kuna jambo ambalo linatia dosari katika swala yake, basi mwambie kabla hajaitekeleza swala hiyo. Pengine katika nguo yake kuna najis au nguo haijasitiri sehemu inatakiwa kusitiri wakati mtu anaposwali, atakikana mtu amwambie ili atimize swala yake kwa uzuri. Katika hadithi ambayo kwenye Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusisha aqab. Aqab ni visigino, ni jamu ya aqib. Amehusisha kwamba hivyo vitastahili kuingia motoni kwa sababu mara nyingi ndizo sehemu zinazosahauliwa. Na aliposema wailul aqabi, maana yake takdiri yake ni wailul li ashabil aqab au li sahibil aqab, maangamivu ni kwa wale ambao wanavipuuza vile visigino vyao. Tayib, hadithi nyingine ambayo imepokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu vile vile aliposema qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawaddau bilmuddi wa yaghtasilu bis-sa'i ila khamsati amdad, muttafaqun alayh. Imepokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatawadha kwa kutumia kibaba kimoja, bilmud, kama tulivyoeleza muddu ni rubu saa an-nabawi, ni robo ya nini? Ya pishi, na wingi wake inakuwa mud, inaambiwa amdad, wa jamu muddin amdad, wingi wa neno mud ni amdad wa madad. Na muddi moja, kibaba kimoja ni sawasawa na milimita 750, ndio muddi. Hii itakana mzingatie. Muddi, kibaba kimoja kikipimwa kwa vipimo vya kisasa unapata ni ngapi? Milimita 750. Milimita, mililita na mililita, nasema milimita, milimita ni masafa, sio? Hii ni mililita 750, ina maana ibaki robo tu itimie lita moja. Umefahamu eh? Sasa ndio udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia kipimo hicho. Na wakati wa kuoga anaoga kwa saa ambayo ni sawa sawa, saa moja ni sawa sawa na lita ngapi? Tumesema ni sawa na lita 3. Na mara nyingine akitumia mpaka khamsat amdad, anaongeza kidogo, kwa sababu vibaba vinne ndio unapata saa moja, sio? Saa moja, vitano na ziada juu. Sasa akitumia khamsat amdad anakuwa ameongeza, amepunguza? Hapana, kwa ameongeza nini? Akitawadha tawadha kwa mud, akioga anaoga kwa saa, na mara nyingine khamsat amdad, kwa anaongeza juu yake milimita kadhaa au mililita kadhaa, anaziongeza juu yake mililita ngapi? 750, ikiwa hakuna budi. Taweza sasa hivi mathalan uchukue maji katika kisadolini kile na shampoo zako na masabuni yako, eti ukaoge kwa kutumia kisadolini kile. Yawezekana sasa hivi? Sasa hivi ni ulimwengu wa israfu. Mtu kwa wiki moja anaoga pipa mbili. Ukihesabu kweli inafika pipa mbili mtu kuoga kwa wiki.
Wenzetu tulikuwa oga Ijumaa ila Ijumaa, Ijumaa hadi Ijumaa, ambayo ni josho la wajibu au majosho mengine ya wajibu inapotokea. Sisi kwa siku mtu anaweza kuoga mara 4 mara 5, kila swala naoga ndoo mbili za lita 20. Sasa kwa siku moja mtu anaweza kuoga ndoo 10, pipa hiyo kasoro, na hajafungua bomba la mvua hapo, anaweza kaoga hata nusu pipa bila ya kujua. Sallallahu alaihi wasallam. Haya, sasa katika faida ya hadithi hii ambayo inapatikana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwongozo wake alikuwa akifanya iktisadi katika mambo, hata katika vitu ambavyo vinapatikana kwa wingi, na yote ni mwongozo wa kutofanya israfu. Kwa hiyo tunanasiwa, tuzinasihi nafsi zetu kuacha israfu. Hadithi kama hizi tunapozisoma tunajifundisha, tunaposahau tunakumbuka mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha israfu, hasa katika maji. Israfu kwetu sisi imezidi sana. Hili ni jambo la kweli kabisa, ni israfu imezidi kwetu sisi kwa sababu tunajisahau, kwa sababu mtu anaona maji yapo basi anamwaga tu, anamwaga tu bila ya kuzingatia. Kweli wenzetu walikuwa katika shida, tabu, maji mpaka kwenye visima ukalindie mchote huko, uje kwenye kibuyu maji hayo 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 mnywe hayo. Lakini leo haikuwa hivyo, mambo hayako namna hiyo. Maji yameingia mpaka majumbani, mpaka vyooni, hamna masala kwenda visimani. So ukifika pale wewe mwaga tu vile unavyotaka wewe, yufajirunaha tafjira, bila vipimo. وعن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. أخرجه مسلم والترمذي وزاد: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. طيب، واجعلني من عبادك الصالحين. Hiyo iko wapi hiyo? Hadithi ya Umar radhiallahu anhu tutaisherehesha inshallah baada al-adhan. Adhin al-muadhin.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Yani chini. طيب، hadithi ya Umar radhiallahu anhu ni hadithun adhim kama tunavyoiona. Anasema, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma minkum min ahadin yatawadhau fayusbighu alwudhu'a, hakuna miongoni mwenu nyinyi mtu yoyote ambaye atatawadha Kisha aukamilishe, atimize udhu. Ma minkum, hakuna miongoni mwenu nyinyi, ahadun, mtu yoyote, yatawaddau, atakayetawadha, fayusbighu lwudhua, kisha akamilishe udhu, yani atawadhe vizuri kabisa. Thumma yaqul, kisha aseme. Hakuna mtu yoyote ambaye atafanya hivyo kisha aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, nashuhudia ya kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Katika riwaya imekuja wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad, na ninashuhudia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Katika riwaya hii tulionayo, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, kuna ziada hiyo. Nashuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hali ya kuwa peke yake, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan, na ninashuhudilia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na ni mtume wake. Hakuna yeyote atakayesema maneno hayo illa futihat lahu abwabu ljannati thamaniya, hakuna yeyote atakayesema maneno hayo isipokuwa atafunguliwa yeye milango ya pepo ambayo ni milango minane. Atafunguliwa milango minane ya pepo, yadkhulu min ayyiha shaa, aingie katika mlango wowote anaotaka. Hakuna atakayefanya udhu, atakayetekeleza udhu katika sura hiyo tuliyoitaja kwa uzuri kabisa, kisha baada ya udhu akasema maneno hayo, isipokuwa atafunguliwa milango minane ya pepo, aambiwe ingia unayotaka. Katika moto kuna milango mingapi? Saba. Ushahidi? Laha sab'at abwab, hiyo jahannam, huo moto una milango saba. Likulli babin. Je, Qur'ani imeeleza kwamba pepo ina milango mingapi? Kuna aya katika Qur'ani? Hakuna, sio? Lakini tumepata katika as-sunna kwamba pepo ina milango minane, thamaniyat abwab, milango minane, na mtu atakhiarishwa aingie katika mlango anaotaka. Sasa ukamilifu wa dua imekuja katika riwaya aliyopokea al-Imamu Tirmidhi aliposema Allahumma, yani useme haya kwamba Mtume swalla salam amefundisha hivyo, useme Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, ewe Allah nijalie mimi niwe katika wenye kutubu na unijalie mimi katika wenye kujitaharisha, yani niwe ni wenye kutubia wanapofanya makosa, na pia vile vile nijalie niwe katika wenye kujitaharisha, mutatahirin. Baadhi ya vitabu vya fiqh vyaandika waj'alni min ibadika salihin. Ziada hii haijathibiti katika sunna, wallahu a'lam, lakini huipati katika vitabu vya sunna vile sahihi kwamba kuna ziada inayosema waj'alni min ibadika salihin. Na watu mara nyingi wanatamka maneno hayo kwa kuiga na si kwa sababu ya kusoma na kuziangalia riwaya na kuzitafiti vizuri. Kwa hiyo watu waangalie, wabaki katika sunna, kila alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Kuna riwaya imekuja dhaifu, wanachuoni wanaidhoofisha kwamba mtu anapochukua udhu akishamaliza yarfa'u basarahu ila sama, atakiwa aangalie juu mbinguni, kisha ananyosha kidole chake anasema maneno haya.
Na hadithi hii inatajwa na wanawachuoni wa fiqhi kwa wingi, wanahitaja hadithi hiyo au wanataja fatwa hiyo. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala asema qawluhu thumma yarfa'u basarahu ila as-samaa hadha sunnatun in sahha alhadithu. Kauli yake anaposema kisha atanyanyua macho yake juu, asema hii ni sunna ikiwa hadithi imesihi. Wa huwa ma ruwiya anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man tawaddaa fa ahsana alwudu'a thumma rafa'a basarahu au nadharahu ila as-samaa faqala ashhadu an la ilaha illa Allah alhadith. Kisha akaashiria kwamba hadithi hii katika sanadi yake iko mtu majhul, walmajhulu la yu'lamu haluhu. Lakini kama ikiwa hadithi imesihi, imethibiti, na baadhi ya wanachuoni wanaithibitisha kama al-Imam Ibn al-Madini anasema hadha alhadith hasanun, hadithi hii ni hadithi hasan. Kadhalika al-Hafidh bin Hajar hadha anasema hadha hadithun hasanun min hadha alwajhi walaula almubham lakana ala sharti al-Bukhari li'annahu akhraja lijami'i ruwatihi min al-muqri fasa'idan ila al-mubham walam aqif ala ismihi, kama ilivyokuja katika Nataiju al-Afkari. Tumefahamu? Na katika hadithi hii vile vile Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema wal fuqaha rahimahumullah banaw hadha al-hukm ala hadha al-hadith wa ala ta'lil wa huwa annahu yarfa'u nadharahu ila as-sama'i isharatan ila 'uluwi Allah ta'ala haythu shahida lahu bitawhid. Na katika hili yasema kuna ishara ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu pale mtu anaposhuhudia kwake yeye kumshuhudia upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhikri hii inahusu udhu, kadhalika ghuslu, mtu anapooga, na kadhalika tayammum. Jambo hili pia linahusu dua hii, mtu atakana aitamke baada ya kumaliza kutawadha au anapomaliza josho la wajibu. Tayib, je, ipo dua nyingine ya kusoma isiyokuwa hii baada ya kutawadha? Naam, nani ana jawabu? Tunataka vidole vinyoshwe. Kuna dua nyingine zaidi ya hii baada ya kutawadha? Mbona watoto kimya? Naam, ipo. Naam, ni dua gani? Sema, mbona usemi? Hatusikii sisi huku. Sema, simama, hebu simama. Useme watu wakusikie, sema kwa nguvu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mshaisikia dua hiyo ya kafaratul majlis? Ha? Dua hii aliyosema ni katika dua za baada alwudu. Baada ya kuchukua udhu pia unaanza kusoma dua hiyo, dua hiyo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tumeelewana? Mtu atakiwa alazimiane na adhiya, lakini mushkil mathalan udhu uchukulia chooni, je, yafaa kwanza na utasemaje bismillah? Nani ana jawabu? Yafaa haifai? Moja hiyo. Na utasemaje hiyo bismillah kama yafaa sasa? Na dua hizo utazifanya nayo kwa ushahidi? Hamna. Hamna ushahidi.
Kwa sababu jambo la kheri lote unaanza bismillah.
Nasema yafaa kuchukua udhu chooni, haifai? Ndio swali lilikuwa hapo. Kwa ushahidi? Na ushahidi? Anyoshe kidole. Ushahidi. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa na janaba.
Hebu sema tusikie.
Nasema kidogo kidogo.
Mtume alikuwa mathalan akiwa na janaba anaanza kwanza anamtawadha, alafu kisha baadaye anaosha miguu yake. Na alipoingia chooni akimaliza kuoga anamalizia miguu yake. Kwa hiyo hii ni dalili halali kwamba inafaa kuchukulia udhu chooni.
Sasa hapo kwa alichukulia chooni.
Kumalizia huko chooni ndio miongoni mwa udhu wenyewe.
Anamalizia au anachukulia chooni?
Anaanza alafu anamalizia chooni, maana kwamba anachukulia huko huko.
Anaanzia wapi?
Anaanzia huko alafu baadaye anamalizia huko. Au akitaka kuoga anaanza kwanza na tawadha.
Wapi huko?
Ni maana chooni
Nasema hivi, udhu anaanza kuchukulia wapi?
sasa inategemea na yeye atakuanzia kuchukulia.
Sita kwa ushahidi. Nani ushahidi? Naam. So,
Hadithi inaonyesha kwamba alitawadha pale pale, akaacha miguu, alafu baada ya kuoga.
hadithi haikuonyesha kwamba alitawadha nje. Pia vile vile ushahidi ni kwamba hakuna dalili iliyokataza. Hakuna dalili iliyokataza kwamba haifai kufanya hivyo. Sasa swala la bismillah itakuwaje?
Na atamka moyoni.
Atamka bismillah, atamka moyoni, yafaa
Inafaa.
kutamka bismillah moyoni? Wewe uko chooni ukasema bismillah, watamka moyoni. Naam.
Kwa kauli ya Sheikh Uthaymeen,
Naam.
sema itafaa kutamka bismillah kwa siri.
Sirran, moyoni au sirran?
Sasa siri.
Ukisema sirran itakuwa ndo moyoni au utatamka katika mdomo lakini kwa siri. Tayib. Haifai kuleta adhkari kwa dhahir wakati uko chooni, lakini kama ilivyosema utatamka sirran au katika moyo utaitamka bismillah na utatawadha. Uhakikishe tu katika sehemu unayotawadha na kadhalika sehemu ambayo unataka kuoga hakuna najisi, na ndio maana inakatazwa mtu kukidhi haja mahali anapooga, lazima pawe tahara. Sio sahihi vile watu wanavyofanya wakamwaga haja ndogo katika choo, pembe za ukuta na kila mahali, choo kimechafuka. Sio katika ustaarabu wala sio katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni sehemu mahdud, na unapotawadha, unapooga, kisha sehemu unayooga iko tahara, kwa sababu mtu inakuwa haifai kwake yeye kutalatakh kwa najasa, kujichafua kwa najisi, kujipaka najisi. Kwa hiyo kinachotakiwa ahakikishe mtu pale anapooga pako tahara, aoge. Akishatoka ataleta dua ya tahara, ima kama ni udhu au ni ghusl, yani josho. Josho lolote, hata la kuondoa jasho, la josho la tahara linakusudiwa hapo. Utasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Fadhila zake mmeziona. Futihat lahu abwabu aljannati thamaniya yadkhulu fi ayyihima sha, atafunguliwa mtu milango minane ya pepo, atakiwa aingie mlango wowote anaotaka yeye. Chagua utaingia wapi, babu saimin au babu almusallin au babu kadha, utaingia, utaangalia, au babu shuhada, utaangalia pale unapopapenda. Na hii ni fadhlun adhim, wallahu ta'ala a'lam. Na maswali? Naam, min al-yamin.
Mimi na swali lakini katika darasa ya jana.
Uliza swali la darasa leo, afu utauliza darasa jana. Naam.
Nauliza kwamba kuna riwaya yoyote ambayo imethibiti kwamba kwa miguu amaliza kutawala alafu miguu akawa anapanguza, kuna riwaya yoyote ambayo imethibiti?
Haija kuthibiti riwaya yote ya kupangusa miguu. Inshallah tutatoa maelezo katika babu almasi ala alkhuffain, mlango unaofuatia hapo mbeleni.
Riwaya zilizokuja ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiosha miguu. Wametafarradi na hilo Arrafidha qatalahumullah. Naam,
Sasa hizi dua tumeziona kwamba baada ya udhu, nimesema hata baada ya josho unaweza kufanya hivyo. Kuna dalili katika hilo?
ndio kauli ya wanawachuoni kwa sababu ni baada ya tahara, kama anavyoeleza Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika Sharhu Al-Mumti. Baada ya mtu kujitaharisha ataleta dua hizo katika Sunan al-Wudu. Anasema hapa swali jingine. Naam,
Baadhi ya vitabu kama vile ambayo Islamia juzu ya kwanza imeleta adhkari ndani ya kila unapoosha kiungo lete dhikri katika kutawadha. Hiyo.
mfano unapoosha uso unasema Allahumma bayyid wajhi yawma tubayyadu alwujuh. Ukiosha mkono wa kulia unasema Allahumma atini kitabi bilyamin. Ukisha mkono wa kushoto Allahumma la tu'tini alkitab bilyamin bilyasar au bishimal. Na bid'a nyingine. Baadhi ya vitabu vya fiqh, hasa vitabu vya fiqh za Kishafi, kwa wale mashafi ambao wameathirika na usufi, kwenye vitabu vyao wanatia adhiya ambazo hazijapokewa, maudhua. Na wao wenyewe baadhi yao katika maulama wa Kishafii ambao wanahifadhi sunna, simama, wanahimiza kuibaki ndani ya sunna. Kwa hiyo kuleta dua, hakujapokewa dua yoyote wakati wa kutawadha katikati, wakati wa kuosha uso, wala kusukutua, wala kuosha mikono, wala kuosha miguu. Hakuna dua imethibiti, na dua zote zinazoletwa ni bid'a katika dini. Hakuna dua imethibiti katika hizo. Dua iliyothibiti ni mwanzo kusema bismillah na mwisho kusoma dua ambayo tumeitaja sasa hivi hapa katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Naam.
Swali.
Naam.
Sheikh ametuambia kwamba katika josho la jasho mtu haruhusiwi kusema
Naam.
nani josho la jasho akifanya nini, hakuna ruhusa ya kusema alhamdulillah. Kwa hii ni dalili kwamba akimaliza kuoga inabidi atawadhe.
Sija kuelewa bado.
Yaani inatakiwa kwamba mtu akishaoga kawaida kwamba haruhusiwi, inabidi kutawadha tena. Yaani josho lolote,
Akioga nini?
yaani nani josho la kujitoharisha ama josho la kawaida la jasho.
Ukioga jasho la kujitoharisha au josho la kawaida la jasho, hakuna kutawadha tena.
Ama
Kasema nani?
kuna sehemu nilikutana nayo nani dalili kwamba miongoni mwa bid'a watu wakimaliza kuoga watawadha upya tena.
Utakuwa hujaelewa, au huyo aliyezungumza hivi alikuwa kakosea.
Yapo maneno hayo, yapo maneno hayo mtaani watu wanafanya,
Tunasema hata kama yapo kwenye vitabu, wewe sema kwa mtaani, yameandikwa mtaa gani?
yaani watu ndio wanawafanya.
Sitazungumza kama hali hiyo iko, itakuwa haujaelewa au itakuwa hao waliosema wamesema kimakosa. Kinachozungumzwa ambacho ni sahihi, baada ya josho la wajib hakuna tena udhu. Mtu anapooga janaba, kabla ya kuoga anatakiwa tawadhi kwanza, atawadha, ndio sunna, anajisafisha. Akishamaliza anatawadha udhu wa sala, kisha anajimwagia maji, anaoga, mwisho anamalizia kwa kuosha miguu yake. Kadhia imeisha, amekuwa ametaharika. Ikiwa ndio hivyo basi hakuna, haijathibiti kutawadha tena baada ya kuoga. Lakini je, mtu aoga aondoa jasho tu, utasema imetosheleza?
Hata utaratibu ule.
Kwa sababu katika sunna josho la wajib, sunna ni kufanya hivyo, lakini katika majosho mengine hatujasema kwamba hiyo ni sunna au ndio utaratibu uliopangwa. Mtu anaweza akaoga tu akajimwagia maji akatoka zake. Tunasema maadamu kajimwagia maji kichwani katika mwili wake, basi hahitaji tena udhu. La, Kama hakufuata utaratibu tuliosema, basi ni lazima atawadhe tena. Lakini pia vile vile wanataja swala la mtu anapopiga mbizi kwenye bahari au kwenye maji mengi, ikawa nia yake ni kuondosha hadath, kama ni janaba au kwa mwanamke na haidh au nifas, akitoka hapo tayari kwa tahara, hahitaji kuchukua udhu tena, kwa sababu hadath ishaondoka. Lakini kama ikiwa itajumuishwa na swala jingine tena isiyokuwa hadath, mtu kajimwagia maji, tukaingia kajimwagia maji akatoka, tukasema yuko tahara, hili linahitaji dalili sasa nyingine mpya, kama nyinyi mko nayo. Tumeelewana? Naam.
Na unapochukua udhu kwa ajili ya kwenda kuoga janaba, utaosha miguu au miguu na
Tumalizie mwisho. Taratibu ni kumalizia mwisho kuosha miguu. Naam.
Sasa mimi kama endapo nitaanza kula bila kusema bismillah.
Mbona moja katika mada nyingine tena, masala ya kula, wengine kuoga. Subirini tafika. Mna haraka sana. Tutakurudi nyumbani. Naam.
Mfano kama mimi nina udhu wangu hapa, alafu nimekuja jasho nikaenda kuoga, baada ya hapo
Wachukua udhu wakati gani tena wakati una udhu? Ukiuchangua lazima uchukue udhu tena. Naam. Tutakuja huko leo.
nikawa nimetawadha, alafu nimesahau kiungo labda kichwa, nikakumbuka baadaye. Sasa nitakwenda kuanzia pale pale kichwani, nitakuwa tena kichwani au nitaanza.
Wanachuoni wanakadiria wasema usirefuke muda. Kama muda umerefuka basi utaanza tena moja. Lakini kama muda haujarefuka, umemaliza kuchukua udhu utakuswali, sijaosha, sijapaka kichwa. Unakuja kuanza pale uliposahau, alafu utamalizia vile sehemu zilizobakia. Mfano baada ya kichwa kinafuatia nini? Baada ya kupaka kichwa nini kinachofuatia? Mabega, kuosha miguu. Kwa hiyo utamalizia hapo. Naam.
Miongoni mwa nawaqidhul wudhui ni kushika tupu. Sasa wakati wa kuoga sasa utakuwa umeshika tupu.
Hakuna lazima kufanya hivyo, ila kwa watu wajinga wasiofahamu. Hakuna ulazima wa kufanya hivyo, kwa sababu utakana ujitaharishe na ujisafishe kila sehemu kabla ya kuchukua udhu. Sikuna hatua kwa hatua, au utachukua udhu kwanza afu unakustanji, itakuwa ni kinyume sasa hicho, kinyume cha mambo. Kwa hiyo utakana ujisafishe kila kitu, ushakuwa safi sasa, chukua udhu na ujimwagie maji.
Ile sabuni utajipaka mwili mzima, labda
Si lazima. Ikitokea kwa bahati mbaya itakuwa ni maafuu kama tutakavyoona katika hadithi. Ukikusudia, ukitaamali, udhu umechanguka kweli. Wala yafalu dhalika illa jahil. Naam. Kuna mtu alikuwa anyosha mkono. Naam.
Je, sheria inahukumu vipi kuchukua udhu bila kujistiri miguu michafu?
Naam.
Kuchukua udhu hali ya kuwa mtu hajajistiri miguu michafu
Chukua udhu bila kujistiri vipi?
yaani kwa mfano
Yaani umekuja hapa mbele au vipi? Au mimi sijakuelewa. Wajasema
Labda
mimi nimemsikia lakini sijamuelewa. Sasa kuchukua udhu bila kujistiri, wajasema kuchukua udhu hapa mathalan. Au wakati huo uko wapi? Sasa haya masala mengine sasa. Masala mengine au utaka kuoga na koti bwana. Naam. Swali jingine kama liko. Maswali yamekuwa mengi. Naam.
Naam, mimi nilikuwa naona kwamba aya zimebainisha na hadithi.
Sisikii.
Aya zimebainisha na hadithi katika utaratibu mzima wa kuchukua udhu. Sasa hawa mashia wao wakitawadha wanaanza kuchukua, wanatawadha kuanza miguu. Sasa sijui wana dalili gani? Wana dalili yoyote kwamba kwa kuwa wanaishi katika ulimwengu mmoja na mashia kwamba wanaweza kutawadha wote kwa miguu sawa sawa.
Tutakuja kuelezea inshallah kama tulivyodairisha swali hili la akhi hapa, masala ya kupaka na masala ya kuosha. Na tumalizie maswali hapo.
Kuna katazo la kuzungumza kipindi unatawadha.
Mimi sisikii.
Yaani nauliza, je, kuna katazo lolote la mtu ambaye azungumze kipindi anatawadha?
Tuzungumza wakati wa kutawadha, hakuna katazo ile itakapokuwa kuna fujo. Mfano fujo zinazofanywa hapo wakati wa kutawadha, watu wengine waswali huko kelele kabisa, hakuna sababu ya kupiga kelele, lakini hakuna makatazo ya kumkataza mtu kwamba anapochukua udhu. Kama baadhi ya misikiti imeandikwa udhu ni ibada, kwa hiyo watu wakae kimya. Hakuna nasi ya kumkataza mtu asizungumze wakati anatawadha, lakini ilikuwa aula ni kukaa kimya, hasa katika sehemu za kutawadhia ambazo ziko karibu na msikiti. Watu wanazungumza kwa sauti, wanawashawishi watu wengine, inakuwa zogo. Tumesema tunaishia pale, mbona vidole viendelea tena?
Wamesema
Naam,
jana tulisoma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaosha nasiyatihi, alafu alikuwa yamsahu binasiyatihi, alafu ukatoa maelezo katika hadithi hiyo ukasema kwamba si vibaya, yaani ni jaiz kama utaosha sehemu baadhi ya kichwa alafu ukaacha kilemba itakuwa jaiz. Sasa
nilisema wapi? Nilisema wapi? Nasema kinyume.
yaani
Tumezungumza mambo mangapi? Ima kupaka kichwa chote au kupaka kilemba, kupaka sehemu ya kichwa na kilemba, au kupaka juu ya kilemba. Sehemu, vitu vitatu
basi swali langu ni hivi, kuna baadhi ya watu wenyewe anapaka kilemba peke yake alafu kichwa baadhi ya kichwa hapaki na wao.
imethibiti. Kuna baadhi ya riwaya zimeonyesha hivyo, na Sheikh Ibn Uthaymeen nadhani amelitaja swala hili. Amalizia swali lako.
Tulikuwa tunafundishwa kwenye shule kwamba unapooga janaba uchunge, yani maji yanadondoka yasirudi tena kwenye ndoo.
Tutaona katika babu al-ghusl insha Allah, masala ya kurudi maji katika maji ya kuoga janaba katika chombo. Haya mambo namna yalivyo tutaona katika babu al-ghusl, mlango wa kuoga. Si upo mlango huo? Au bulughu zenu hizo hamna hiyo? Ipo eh? Tutakuja kuona namna ya kuoga alivyooga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, nawakumbusha tu wale wanaosoma darsa za siku ya Alhamisi na Ijumaa, darasa zetu za kule, darasa za jarh wa ta'dil, darasa gani tena? Takhrij, mustalah alhadith, faraid, nahwu na mengineyo, kwamba insha Allah kesho tutaanza darasa yetu rasmi kuanzia saa 3 insha Allah. Darasa itaanza siku ya Alhamisi. Ratiba yetu inatuambiaje? Na asubuhi tunasoma dhawabitul jarh wa ta'dil na takhrij, na baada al-asri Alfia bin Malik na nini na qawaidu alfiqhiyya, alqawaid alfiqhiyya, sio? Siku ya Ijumaa mustalah alhadith na nini. طيب siku ya Jumamosi baada alfajri mulhatu al-i'rab, na siku ya Jumapili alfaraid. Kwa hiyo tuwakumbusha waliosahau, njoo tuwakumbusha waliosahau kwamba utaratibu uko hivyo. Kwa hiyo watu watafute vitabu vyao vilipo, wafanye mudhakara insha Allah. Kwa hiyo ni haya. Subhanakallahumma wa bihamdika.